Almost on the stroke of midnight, the governor and the Prime Minister saluted the new flag.
Tangu wakati wa uhuru, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikisisitiza suala la afya na lishe bora, na hivyo kumekuwa na jitihada mbalimbali katika awamu tofauti za uongozi zenye lengo la kupunguza matatizo makubwa ya lishe yanayoikabili nchi yetu. Na katika kutekeleza majukumu yake mbalimbali, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nayo imekuwa mstari wa mbele katika kusukuma ajenda ya lishe kitaifa, kikanda na kimataifa, ikifahamu fika lishe bora ni msingi wa nguvu kazi imara.
Nikisoma kasi ya kupungua kwa udumavu nchini, ninaona bado tunalo jukumu kubwa la kufanya. Ndugu viongozi na wananchi, suala la udumavu lichukuliwe kwa uzito mkubwa. Hili ni suala la ustawi wa jamii na ni suala la usalama wa nchi.
Katika muktadha huu, serikali imeendelea kusimamia uandaji wa mikakati, mipango na miongozo mbalimbali ya kuongoza utekelezaji wa afua za lishe nchini. Wizara ya Afya ikiongozwa kwa umakini na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu ilikabidhi Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania jukumu la kuandaa mwongozo wa taifa wa chakula na ulaji uliozinduliwa rasmi tarehe 16 mwezi wa 11 2023 katika soko kuu la Kisutu jijini Dar es Salaam.
Nataka niwahakikishie Watanzania, mwongozo huu unaweza kutumiwa na kila Mtanzania, awe mjini, awe kijijini, awe tajiri, awe maskini. Ni mwongozo ambao unaakisi mazingira ya Kitanzania.
Mtu ni afya na afya ni mtaji.
Karibu katika kipindi cha Lishe Bora ni Mtaji. Kipindi hiki kinakujia kwa kupitia Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo, Taasisi ya Chakula na Lishe chini ya programu ya AgriConnect iliyofadhiliwa na Umoja wa Ulaya. Vipindi hivi vitaelimisha aina mbalimbali ya vyakula kutoka katika makundi 6 kulingana na mwongozo wa chakula na ulaji wa kitaifa. Miongozo hii ya chakula na ulaji itatumika katika kuandaa milo mbalimbali katika mfululizo wa vipindi vyetu. Jina langu naitwa Stella Kimambo, afisa lishe, Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO Tanzania.
Lishe bora ni mtaji kwa ukuaji wa mtu. Lishe bora ni mtaji kwa maendeleo ya elimu. Lishe bora ni mtaji kwa uchumi wa mtu binafsi. Lishe bora ni kwa maendeleo ya taifa letu. Lishe bora ni muhimu kwa maisha yetu.
Katika kipindi chetu cha leo tumemwalika Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi ambaye ni mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Zanzibar Maisha Bora Foundation, na Bi Anisa Kasim ambaye ni mtaalamu wa lishe kutoka Wizara ya Kilimo Zanzibar. Kwa pamoja watatupikia mlo kamili kutokana na miongozo ya chakula na ulaji hapa Zanzibar.
Vipindi hivi vimeandaliwa ili kuelimisha aina mbalimbali ya vyakula kwa kuzingatia makundi 6 ya chakula kama ilivyoainishwa na miongozo ya kitaifa ya chakula na ulaji. Katika kipindi chetu cha leo, mgeni wetu Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi ametupikia mlo kutokana na miongozo ya chakula na ulaji wa Zanzibar. Na katika kundi la nafaka, mizizi, ndizi mbichi na viazi ametupikia wali, na katika kundi la mboga mboga ametuandalia kachumbari ya mwani, na baadaye atamalizia kwa kutupikia samaki wa chukuchuku kutoka katika kundi la nyama na samaki, bila kusahau mafuta kidogo kutoka katika kundi la mafuta. Naye Bi Hamisa Kasim amepika kisamvu kutoka kwenye kundi la mboga mboga, na katika kundi la kunde na mbegu mbalimbali alipika mbaazi za nazi, na kutoka kwenye kundi la matunda Bi Hamisa aliandaa machungwa na embe aina ya shomari.
Samaki wetu ni aina ya kibua. Ni samaki ambaye anatambulika sana Zanzibar na anatumika sana na watu wengi.
Wakati Mama Mariam akiendelea kuweka samaki kwenye mchuzi wetu wa chukuchuku, naomba niwakumbushe kwamba kwa Zanzibar tumezoea kupika mbaazi pamoja na mboga kwa nazi nyingi. Mimi kwa leo nitatumia kikombe kimoja tu kwa mapishi mawili kama mnavyokiona hapa. Kwa hiyo naendelea na kuweka tui langu hili, ambapo nimesema tui hili nitalitumia kwenye mboga pamoja na kwenye mbaazi. Ni kikombe kimoja tu hichi kimetumika kwenye mboga na mbaazi.
Mboga hatutazipika kwa muda mrefu ili kuepuka kupoteza virutubisho vilivyomo ndani yake. Pia tunashauriwa sana kutumia chumvi kidogo ili kuepuka kupata magonjwa na hususani magonjwa ya moyo.
Sasa kwenye chukuchuku yangu na mimi nitatia chumvi kidogo yenye ambayo chumvi tunayotumia ni ile ambayo imetiwa madini joto, lakini tunatumia kidogo sana kwa sababu tunafahamu chumvi ikitumika zaidi kwa kiwango kikubwa ina madhara katika miili yetu, inaleta vitu kama pressure, magonjwa ya moyo. Kwa hiyo si nzuri sana, inatumika kidogo. Tutatia vitunguu maji,
Kumbe inakuwa ni ya kuchemsha chemsha tu.
kuchemsha chemsha tu tutatia na garlic, kitunguu saumu, tunatia na tungule, nyanya.
Itakuwa tamu. Bara sisi tunaita nyanya, kumbe tungule.
Huku bara inaitwa nyanya lakini huku inaitwa tungule. Alafu tutatia carrot.
Jamani. Safi kabisa.
Na huku pia inaitwa pilipili mboga, wakati bara inaitwa pilipili hoho. Tunatia na hiyo, alafu ukitaka pia ipate harufu nzuri tutakuja kutia pilipili, lakini ningependa tutie mwishoni kabisa ili tupate tu harufu lakini tusipate ule ukali.
Asante sana.
Tutaiacha ichemke kidogo. Wakati tunaacha vitu vyetu vinaiva, tutakwenda kutengeneza kachumbari. Mlo wetu pia utakuwa na kachumbari ambayo ni kama mboga mboga fresh. Na hapa sasa natengeneza kachumbari yangu. Kachumbari yangu itakuwa vile vile ina vitunguu, nyanya kama kachumbari ya kawaida tunayotengeneza nyumbani, lakini nitaweka na carrot, nitaweka na matango na pilipili mboga.
Aise.
Lakini kuna kitu muhimu nitakachokiongeza pia ambacho nadhani ni muhimu tufahamu, nitaweka mwani kwenye kachumbari yangu
Mwani ni nini jamani? Hicho ni kitu kipya kwa sisi watu wa bara.
kabisa. Mwani ni zao la baharini ambalo huwa linapandwa na kuota ndani ya maji, lakini mwani ni mmea ambao una virutubisho vingi sana na manufaa makubwa kwa mwili wa binadamu. Tunajua sasa hivi tuna matatizo ya kina mama wajawazito, damu inapungua, tuna matatizo watoto wanazaliwa na matatizo mbalimbali, ukosefu wa iodine. Lakini mwani tunaambiwa kwamba ina iron nyingi sana na ina iodine nyingi sana na inatumika kwenye vitu vingi. Ukiamua kuweka kwenye supu, ukiamua kuweka kwenye salad, inaweza ikakaushwa, ikisagwa, ikapata matumizi mbalimbali.
Sawa.
Pamoja na lishe pia vile vile ni iko nzuri sana kwa vipodozi, kwa ngozi ya mwanadamu.
Ya mwanadamu.
Kwa hiyo yani mwani ni kitu muhimu sana.
Wow.
Ukiweza kupata kwa siku usikose kidogo mlo wa mwani, ni vizuri zaidi.
Naona kachumbari yetu
Kwa kweli karibu inakuwa tayari, naitia ndimu kidogo.
yaani nitatamani sana kuonja mwani. Sijui una ladha gani, sijui ni mchungu.
Hapana, sio mchungu, ila una ladha kidogo kama ya bahari bahari hivi.
Okay. Ndugu mtazamaji, sasa tunakwenda kupata mboga special kutoka Zanzibar. Mboga hii imewekwa mwani, ni mboga ina virutubishi na mwani unapatikana Zanzibar na tumesikia matumizi yake. Karibuni wote muweze kutufuatilia na kujifunza zaidi. Naona kachumbari yetu iko tayari.
Kachumbari yetu iko tayari.
Karibu mezani.
Na machungwa pia yapo tayari pamoja na maembe.
Naona wali wetu uko tayari na umeiva vizuri kabisa, tena unachambuka kabisa.
Na watu wa Zanzibar mnapenda wali jamani.
Ndio mlo wenyewe.
Na unanukia.
Naam,
Unaita kwa kweli.
umeiva vizuri.
Naomba nikusaidie kupeleka wali mezani.
Hapa sasa tunakwenda kuona chukuchuku letu. Ni zuri sana kwa afya. Kuna mbatata ndani, kuna tungule, kuna pilipili mboga. Sioni mafuta mengi. Kwa nini hujaweka mafuta mengi?
Sijaweka mafuta mengi kwa sababu mafuta pia tunatakiwa tutumie kidogo sana, sio mazuri kwa afya yetu. Ehe, tunajua watu wengi wanapata ugonjwa wa moyo, magonjwa ambayo ni ambayo sio ya kuambukiza.
Yasiyo ya kuambukiza.
Sasa tumeshamaliza kupika, lakini kuna umuhimu baada ya kupika kusafisha jiko lako. Tumezoea mara nyingi mtu akipika jikoni unakuja unakuta kama jiko limepigwa bomu. Kama vile ambavyo tumeanza kupika, umenawa mikono, jiko safi, lakini unapomaliza pia ni muhimu sana kuhakikisha pia unaliacha jiko lako safi. Vile vile nihamasishe ufanyaji wa mazoezi. Lazima mwili ushughulishe. Unakula chakula bora ndio, lakini kwa afya yako nzuri lazima pia tufanye mazoezi. Kama mnavyoniona huwa nahamasisha mazoezi kupitia Foundation ya Zanzibar Maisha Bora ambayo ni ya kwangu. Kwa hiyo ninatoa wito kwa kila mmoja wetu, tule kama ambavyo mmeona tumepika, tupike vizuri bila kutumia kila kitu kupita kiasi. Kila kitu tumetumia hapa, wali tumeupika vizuri, tuna mbaazi zetu tumetumia nazi lakini kidogo, tumetumia chumvi lakini ni kidogo, kila kitu kwa wastani kama tulivyoelekezwa. Sasa naona chakula ni tayari, karibuni mezani.
Na sasa tunakwenda kuonja mlo maalumu ambao ametuandalia Mheshimiwa Mama Mariam kwa mahadhi ya Zanzibar. Kuna chukuchuku ambapo mimi binafsi kwa mara ya kwanza ninakwenda kuonja.
Karibuni tupakue chakula chetu.
Asante sana.
Asante.
Ile chukuchuku sasa ile uliyosema. Wow. Mbaazi hapo. Mbaazi hizi hapa eh?
Tunamalizia na mboga zetu hapa za kisamvu.
Mheshimiwa, mboga ni upawa huu umejaa. Kwa siku vinakuwa vipawa vitatu.
Ndiyo. Okay.
Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi inabidi uongeze mboga kidogo. Watu wanakuwa wavivu kula mboga, wanaweka kitone, ugali mkubwa, wali mwingi.
Ehe. Na hapa nina mlo wangu kamili sasa. Na hii sahani kama mnavyoiona hii, gharama yake ni 4,400 ambao Wazanzibari tunaimudu. Naweza nikasema pia kama tuna tabia ya kuweka bustani nyumbani, ina maana hii gharama itapungua zaidi. Hapa tumeona kwenye kachumbari tuna nyanya, tuna matango, tuna vitu ambavyo tunaweza kuwa tumevilima nyuma ya nyumba yetu tu, au hata uani nyumbani kwetu tunaweza kuwa tumelima. Hapa sana sana tungenunua mchele, samaki, viazi labda, lakini hizi mboga mboga ndogo ndogo zote tuna uwezo sana wa kuzilima majumbani mwetu.
Mheshimiwa, nimesikia Maisha Bora mnafanya hiyo kitu sana ya kuhamasisha mboga mboga za
Ndio tuna programu ambayo tunataka kuanza kuhamasisha kwamba kila mtu aweze nyumbani kwake kuwa angalau ana bustani kidogo ya mboga mboga ili kupunguza, kama tunavyosema, unamwambia mtu mlo kamili unatakiwa uwe na mboga mboga kwa kila siku, anakwambia sina pesa ya kununua mboga kila siku.
okay.
Tunasema hapana, tuna uwezo wa kuwa kila mtu anaweka bustani, hata anaweka, ana nafasi, anaweza akatumia hata chungu, akatumia kopo, akatumia sulfate, akapanda kitu pale, akapanda anaweza akapanda nini, bamia tumetumia, akapanda nyanya, akapata pale pale ya kutumia kwenye mlo wake.
Hata kama hana nafasi sana.
Samvu kitamu sana Anisa, umekipika vizuri.
Sana.
Asante. Na sijapika kwa muda mrefu.
Hii miti ya matunda sipo mingi sana ya maembe hapa kwenu jamani.
Maembe yako mengi sana. Haya maembe sijayaona bara.
Okay.
Embe shomari ni embe nzuri sana, yani ni tamu. Alafu kuna sifa yake moja ambayo naiona, haiharibiki haraka.
Okay.
Yani ni embe ambayo unaweza ukaiona imelainika, ukadhani labda imeoza. Basi hii embe ukiila bado ina utamu ule ule. Machungwa ni muhimu kwa ajili ya ufyonzaji wa madini chuma kwenye mwili kutoka kwenye mboga ambazo tunakula, mboga za majani. Na Nisisitize jambo lingine pia, tunapokula tuwe tunakunywa maji safi na salama. Tuna tabia ya kula chakula na vinywaji ambavyo vina sukari. Sio jambo zuri. Watoto tunawadanganya danganya, wanakula chakula tunawapa na vinywaji vina sukari na vingine vina ile gesi tunawapa wanakunywa, sio vizuri. Maji safi na salama ni mazuri kwa afya yako.
Ndugu watazamaji, na hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Lishe Bora ni Mtaji. Na leo tulikuwa na Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi ambaye ni mke wa Rais Zanzibar na pia mwenyekiti wa Zanzibar Maisha Bora Foundation, na Bi Anisa Kasim ambaye ni mtaalamu wa lishe kutoka Wizara ya Kilimo hapa Zanzibar. Usikose kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu. Tukumbuke, lishe bora ni mtaji.
Lishe bora ni mtaji.
Wiki ijayo katika Lishe Bora ni Mtaji.
Asante sana Marion kwa kutukaribisha kwenye programu hii adhimu. Mungu akubariki sana.
Nashukuru.
Dr. Germana, mwongozo wetu na makundi mangapi ya vyakula?
Mwongozo wa sasa hivi ambao tunautumia una takriban vyakula 6 ambavyo tunavitumia, na vyakula hivi kwenye sahani yetu inaonyesha muonekano wa sahani yako utakavyokuwa wakati unapotaka kula chakula.
Lishe bora ni mtaji.